Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, tupo kwenye uzinduzi wa duka la Ommy Cosmetics. Watu tofauti tofauti wamehudhuria hapa siku ya leo. Tunaye bidada mrembo sijui kama kuliko wote, sijui. Wewe uta comment hapo ufahamu kama useme kama ni mrembo kuliko wote au la. Cliff, mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Jina lako nimelipatia vizuri au nimekosea?
Yes, umepatia.
Okay. Hebu niambie kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao nakuona karibu sana kwenye duka hili la Ommy Cosmetics. Nataka nifahamu wewe unahusika na nini hapa?
Kiukweli mimi sihusiki na kitu hapa, lakini mimi ni mtu wa karibu sana na Safia na nilikuwa naye mwanzo mpaka mwisho wa maandalizi ya hili duka. Donc najua changamoto zote tulizopitia mpaka hili duka linakuwa hapa, ila niseme tu alhamdulillah mambo yamekuwa salama, ila kiukweli sihusiki na kitu.
Okay. Na kile ambacho tukifahamu kuhusiana na hili duka ni nini? Kwa wale ambayo labda nyinyi mlipambana mpaka tunafikia hapa, ambao ni naweza kuwa ni changamoto au mazuri.
Changamoto zimekuwa nyingi sana, lakini alhamdulillah Allah ametenda na imeenda vizuri. Naweza nikasema unajua ile stress za kusumbuana mafundi, mizigo, nini, yani hivyo. Lakini kila changamoto tulikuwa tukipata leo, kesho tunapata solution. Changamoto tukipata leo, kesho tunapata solution. Kiukweli Allah ametusimamia sana. Yeah.
Hivi unaweza ukanitofautishia mafanikio ya mwanamke ambayo mara nyingi sana watu wanakuwaga wanahusisha kabisa moja kwa moja na masponsa. Hapa nazungumzia wale wa mababa wenye mihela mingi. Nataka nijue kwa upande wako wewe na Safia, hakuna mkono wa mbaba mmoja ambaye alifanikisha hili?
Yani nilikuwa nasubiri ufike hapa. Kiukweli hili duka mwanzo mpaka mwisho, Safia Ommy. Hamna support sijui ya mwanaume, sijui ya nani. Kiukweli mimi ni shahidi. Safia hajasapotiwa na mtu, hajashikwa mkono na mtu, ni jasho lake, amepambana, ame invest kwenye hili duka hela nyingi. Yani kiukweli hana support ya mtu hata mmoja. Ni yeye mwanzo mwisho. Only Safia Ommy. Yeah.
Na wanawake mara nyingi sana huwaga mnabezwa sana na watu tofauti tofauti ambao ikitokea vitu kama hivyo mkivifanya watu wanakuwaga na shangaa. Siri inakuwaga ni nini kwa wale wanawake ambao mnakwenda kufanikiwa kwenye malengo kama haya ambayo Safia leo amefanikiwa? Nataka nijue siri yenu inakuwa ni nini?
Wanawake wengi wanabezwa. Kubezwa ni kawaida ukifanya kitu kikubwa kama hichi, ila naweza nikasema kwamba wanawake wengi hatupendani na usizani kwamba kila mtu hapa amefurahi kuona Safia amefungua kitu kama hichi. Kuna ambao kupenda, kuna ambao wamependa. Yes. Yani mambo kama haya, negative comments zipo na positive. Ila all in all una focus na positive comments. Yes. Ila kubezwa ni kawaida kwa sababu hauwezi kumfurahisha kila mtu. Kuna ambao hawajapenda kitu kama hichi. Yes.
Kwa nini kumshauri hela ni nyingi unajua kama kuna hela nyingi imeinvestiwa, imewekezwa hapa. Kwa nini kumshauri afanye kitu kingine lakini?
Hapana, dawa yake ni mafuta. Yes, that's why nitakwambia kitu. Unaona kama vile mtu kama vile Safia, mpaka mnaona hivi vitu vyote hapa, siri ni hii moja. Labda niwape ushauri na watu wengine ambao wananisikiliza. Mtu focus na biashara moja. Okay? Focus na biashara moja, invest kwenye biashara yako, promote biashara yako, kuwa na uvumilivu, muombe Mungu, utaona matunda, kwa sababu hauwezi kuniambia mtu mmoja utakuwa na biashara sijui mafuta uuze nini, uuze nini, unamchanganya Mungu. Focus kwenye biashara moja and then exactly.
Riski, ajue kupe riski kwenye nini?
So focus kwenye biashara moja and then unaona matunda yake. Kama hivi Safia amefocus kwenye hili duka miaka. So ana deserve. Vyote ambavyo mnaona hapa sio kwamba ngo vimekuja tu vimetoka hewani, hapana. She deserve it 100%. Yes.
Na kitu gani ambacho ulimshauri baada ya kukuletea ili wazo nataka nitengeneze niweke duka kali town? Wewe ulimshauri nini wakati kama alikuletea ili wazo?
Kipindi ananiambia hichi kitu nilimwambia kwanza congratulations, na najua kama utaweza kwa sababu ni mtu ambaye anatembelea kwenye malengo yake, hajawahi kushinda kitu. Ila kitu ambacho nimemshauri nikamwambia kwa sasa inabidi uwe Safia mwingine. Inabidi tutafute fasi ambapo ni pazuri, pata ku brand kizaidi, yani utakuwa ule Safia mwenye tunaona image nyingine from now. Safia tunaona image nyingine, sio yule Safia ambaye tulikuwa tunazoea kuona labda Safia kwa sasa ni Safia mwingine kabisa, atapata mzunguko wa watu wengine, yani anakuwa na image nyingine mwa watu, kwa sababu kitu amefanya sio kitu cha kila mtu. Tusidanganyani, ameniinspire sana Safia, ananiinspire sana sana sana. Ni rafiki yangu, anajua, namwambia kila siku vitu vyote akifanya namwambia Safia, yani najiona mimi miaka ya baadaye.
Unajiona yeye.
Yeah. Ananiinspire sana sana.
Mungu akujalie bana.
Asante, asante.
Bana, swali la mwisho nataka uniambie. Hivi Safia alienda kwa mganga gani?
Ni Mungu tu. Kiukweli siri ya kazi ni Mungu tu. Na hakuna, si hatujui mambo kama hayo, waganga kitu gani? Yaani hakuna. Ni Mungu, ni Mungu, hakuna mbaba, hakuna nini, only Safia Omi mwanzo mpaka mwisho. Unajua ila ngapi imeinvestiwa hapa?
Ameniambia kuanzia milioni 50 mpaka 100 hapa kati.
Say, hii decoration here. Unaona hii decoration hapa? Imechukua 30 millions
30 milioni 30.
na zaidi. 30 millions. Sikwambii vitu vya biko humu. Yaani vitu vya biko humu ni kama vile dola 20,000. Yes.
Dola 20,000. Bwana wandugu watazamaji, pigeni kwanza hesabu kwenye comment hapo. Dola 20,000 ngapi Marundi?
Dola 20,000 kwa decoration milioni 30 na zaidi. Yes. That's why nakwambia amejipanga na ni mwanamke na ngai ni mfano wa kuigwa. Tusi hate, to appreciate. Yes.
Okay. Na kitu gani ambacho sijakuuliza unataka kiende? Maana nimeona kadi kamera hapa ni mtaua watu.
Mimi nataka tu watu wajue vile duka Safia haja support, yani sio kwa mbaba, sijui nini, sijui kuna watu wakiona hivi unasikia labda kuna bosi nyuma ya hivi vitu ambaye amempa labda kitu afanye.
Watu wengine wanawaza.
Hapana, mwanzo mpaka mwisho ni Safia Omi. Yes. Mwanzo mpaka mwisho ni Safia Omi. Hakuna tajiri ambaye yuko nyuma ili duka wala nini. Mwanzo mpaka mwisho Safia Omi.
Sasa ndio shemeji ashindwe hata kuchangia kidogo.
Hapana, hapana. Mwanzo mpaka mwisho.
Shemeji yuko wapi anafanya kazi?
Shemeji yupo, lakini hii Safia kutoka mambo sijui kusupport kwa sababu hataki ushahidi watu, oh, sijui kuna mwenye support.
Nataka kwenye mapesa kwaruzana kidogo.
Mwanzo mpaka mwisho.
Nilikupaga mimi mtaji ni wangu.
Voilà, so mwanzo mpaka mwisho ni Safia. Nakwambia hivi mimi ndo rafiki yake Safia sana, kila mtu anajua best friend, right? Mwanzo mpaka mwisho Safia Omi. Narudia tena, ili duka hajasapotiwa na mtu yoyote, hamna msaada wa mtu, hamna mchango wa mtu, yani mwanzo mpaka mwisho Safia Omi. Na warudilia watu, na wajua watu.
Anawasikia, wewe kwa mchango wako anasikia.
Nakwambia hivi, na wajua watu, na wajua watu, mwanzo mpaka mwisho Safia Omi. Yes.
Na kwa kujiamini.
Yes. Nakwambia ile imemwagika hapa. Decoration nilikwambia. So watu watajaza wenyewe kwenye comments.
Bwana, shukrani sana kwa muda wako.
Asante.